GaraB ni aje brother?
Unaona fresh inakuwaje?
Fresh. Ah, naona mwanangu umevimba kinyamo sana, mtumbadi.
Majukumu si unajua?
E bana, ongera sana kwa sababu kwana imekuwa ngumu kidogo, ratiba zinaingiliana, tukasema bana haiwezekani. Kwa sababu tuna nia ya dhati ya kuzungumza na wewe, hata tukupate tu hata kwa njia ya video. Mambo yanakwendaje?
Yeah, kwa mimi nashukuru Mungu alhamdulillah, naona mko na Hassan Mapenzi hapo mnapata ma melodies.
Tupo na kijana wako.
Yeah, anaupiga mwingi. Anakwambia sio poa.
Kama wewe ambavyo unaopiga mwingi.
Yeah, mapambano yanaendelea. Niambie.
Kutoka kwa kijana wako, kitu gani ambacho unakipenda katika nyimbo zake ambazo huwa ana perform?
Ah, mimi napenda sauti yake kwanza.
Yes.
Sauti yake inakuja kwanza. Inapokuja kwa Hassan Mapenzi mimi nakuja kwenye vocal. Ana vocal nzuri, lakini pia the way anavyogani mashairi yake, ana nyimbo za kulalamika lalamika sana, za kuoneonewa sana.
Okay.
Yeah. Napenda vile ambavyo anamwakilisha kama anawakilisha sauti ya mnyonge fulani hivi. Unajua ambaye anakuwa anapambana kwenye mapenzi. Yeah. Kwa hiyo mimi napenda sana hivyo vitu kwenye kazi za Hassan Mapenzi.
Nataka nisimame nikuone vizuri. Kingine GaraB,
Naam bro.
umekuwa miongoni mwa vijana umewahamasisha vijana wengi sana kuingia kwenye sanaa nyingine hasa ya UMC, ushereheshaji.
Ushereheshaji.
Okay.
Umebeba kundi kubwa la vijana ambao sasa hizi ambao walitumia nafasi ambayo wewe umeitumia kutrend kwenye mitandao na kufanya kazi nzuri ambazo zinazoonekana.
Okay.
Nini unamuona GaraB kwenye sehemu hiyo?
Nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Okay, sawa. Nashukuru. Nashukuru sana. Swali lako lilikuwa linasemaje sasa?
Unamuona GaraB wapi kwenye sehemu hiyo ya ushereheshaji baada ya kubeba lundo la watu nyuma ambao wanaendelea kukufuata?
Well, GaraB nafikiri kwenye ushereheshaji kuna sehemu ambapo nimefika, kuna sehemu kuna vitu ambavyo nimeshavipiga tayari, anasema nimeupiga mwingi eh. Yes, so watu wakiangalia hapo na umeona hapa, labda nikupe na matuzo hapa, umeona zote hizi.
Ndio. Awadi za kutosha.
Yeah, award winning MC, speaking of award winning MC, so nafikiri kujibu swali lako, najiona kuwa inspiration kubwa kwa vijana wengi hususan kwenye industry ambayo nipo hii ya ushereheshaji, na nategemea Mungu bariki siku moja niwe na kitu ambacho vijana ambao wanaingia kwenye industry wanatakiwa wapite, sawa, ili wakitoka hapo kwamba wanakuwa verified, wana blue tick.
Okay. Yeah, sure. Sasa hivi Tanzania hatuna vyuo vya ushereheshaji.
Yes, nafikiri itakuwa ni bonge moja ya legacy.
Tuna kozi fupi fupi na workshop mbalimbali ambazo zinafanyika.
Yes, hakuna.
Wewe na MC Eric Mchome mmekuwa mnajitahidi sana kufanya workshop na kozi fupi kwa vijana ambao wana nia kuwa ma MC.
Yeah. Yeah.
Nini mipango ya baadaye?
Yeah. Of course, na
Pengine siku moja mnataka kufungua chuo cha ushereheshaji?
yes, hiyo ni mwanzo na tumeanza hivyo kwa kuona kwamba demand ni kubwa, vijana wengi wanakuwa inspired, wengi wanataka kujua ABCs. Kwa hiyo kwa kipindi kifupi, kipindi ambacho tuko busy sana, unajua tukasema tu come up na kitu kinaitwa upskill with MC GaraB na MC Eric Mchome, kwa sababu tukiamini vijana wana nafasi tayari, wana vipaji tayari, kwa hiyo kwa nini tusiwape nafasi?
Okay.
So tunawatrain kwa muda mfupi na kuwafanyia mentorship, kuangalia vitu gani ambavyo wanatakiwa wavizingatie, kujua ethics za kazi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kama short term. So we have the long term plan. Sawa, the long term plan nategemea tuwe na kitu ambacho kinakuwa kiko formal zaidi, sawa, in a very formal way, kikiwa kimesajiliwa, kinatambulika kabisa na mamlaka husika, sawa, watu wapite pale, kwa sababu kama sisi tunaweza kuendesha maisha yetu kupitia hii tasnia, kwa nini watu wasipate sasa elimu, wasipate elimu ambayo ni sahihi?
Sure.
Mtu anaweza akapita akawa trained, umeona kwa kozi ambayo ni rasmi kabisa, ambayo ina mtaala ambao umenyooka kabisa, ili basi kesho aweze kuhudumia Watanzania na watu wengine ambao wanakuja kuhitaji huduma yake.
Okay. Sanaa ni ajira, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita Mama Samia anasisitiza sana sanaa ni ajira. Ushereheshaji ni moja ya sanaa na ni art ambayo lazima uifanye kwa weledi ili uweze kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Big time. Sure.
Wakati unafanya kazi ya aidha harusi au send off au sherehe yoyote, kuna nyimbo huwa unaimba wakati wateja wako wanaingia ukumbini.
Yeah.
Inakuchukua muda gani kufanya maandalizi ya wimbo huo mpaka unaimba nao na kwa vizuri, au una nyimbo nyingi kiasi gani umezihifadhi kichwani mwako?
Ah, I say, Brotis, mimi nikwambie tu kwamba kwanza mimi napenda muziki.
Okay.
Mpaka unaona niko na watu kama kina Hassan Mapenzi, na upenda muziki afu naujua muziki. Sio kama naupenda tu, naujua pia muziki. Huyo Hassan atakuwa ni shahidi, atakuwa ni shahidi. Akileta kazi ambayo mimi sielewi, naambia hapana. Bado mimi sielewa, hakuna nilichokielewa hapa. Sawa eh?
Okay.
Hata akifanya, tukiwa nafanya track, akitengeneza studio, akiwa na record, mimi nikisikiliza kama kuna kitu narekebisha. Sawa eh? Kazi karibu zote mimi nimefanya marekebisho.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nakiona kwenye muziki. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, miziki mingi ambayo nakuwa unaona na hyping, nakuwa na hype, sawa eh? Ni kwa sababu napenda muziki, alafu kwa sababu muziki nimeufahamu na ufahamu.
Okay.
Kwa maana hiyo sina haja ya kusema kwamba nikae nijiandae kwa ajili ya muziki fulani, bibi harusi au bwana harusi ataingia nao.
Okay.